Kwa jina naitwa Engineer Newton Wilson Semiti, ndo site engineer wa hii upande wa consultant. Consultant anaitwa Aegis, ni kampuni ya Ufaransa. Hili tanki kutokana na nature hapa ilivyo, tulipata kidogo shida kwamba tutapata eneo gani ambalo liko juu maji yaweze kufika kwa gravity kwa watu wote. Kwa huu mlima wa mkuu wa wilaya ndio tulikuwa tumeweza kuona hapa kidogo tukiweka ndio maji yatafika. Kwa hiyo ndio tukatengeneza hiki kama tunavyoona, hiki ni kitako. Ni kitako kilichofanyika, tulitoboa mawe na mashine tukaweka gunde fulani ambayo ni grout, and then tukaingiza hizi nondo za milimita 25 zikashikwa na hiyo gunde, ndio tukamwaga hii zege ili tuweze kupata ile platform. And then tunajaza na mawe ambapo kuna baadhi ya compartment zimeshatengemaa kama ile pale. Jaza na mawe, tunaweka mchanga, maji, tuna compact mawe mpaka kupata layer fulani. Hili tanki litakuwa linatoa maji daraja la Ilemela Bridge ambayo iko maeneo ya airport mheshimiwa. Tunatoka airport kuna daraja moja kama umepita, ndio tutatap pale kwa bomba la diameter ya 315, litakuwa la chuma. Litakuja mpaka sehemu moja Kiseke ambapo tunajenga booster pump. Maji hayawezi kufika by gravity mpaka hapa. Kwa hiyo yatafika kwenye booster pump pale, yatasukumwa tena hadi kufika hapa. Na akishafika hapa tayari baadhi ya maeneo kuna distribution pipe ambazo zipo exist. Kwa hiyo tunachofanya tutatoa tena bomba hapa kuja kuunga katika exist ambayo iko pale katika ile roundabout tunaiona pale, tuweze kufeed kwenye exist na watu waweze kupata maji.
Nimekuwa nikiongea mara kadhaa, lazima wataalamu wa Wizara ya Maji tuwe na utamaduni wa mahusiano mazuri na ofisi za serikali, kwa maana ya kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini vile vile ofisi za chama tawala ambazo ilani yake ndiyo tunaitekeleza. Katika mradi mkubwa kama huu tunaouona hapa, ni moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi wakati anaomba kura kupewa dhamana ya kuendelea kuongoza nchi. Kwa hiyo nipende kukupongeza injinia, unafanya kazi nzuri. Tunatarajia kuona baada ya miaka 5 maji mijini yatapatikana zaidi ya asilimia 95 na vijijini yatapatikana zaidi ya asilimia 85. Tutakapofikia hapo, tuna hakika wakina mama tutakuwa tumewakomboa, hawatabeba tena ndoo vichwani. Na mpaka vijijini tunahitaji maji yafike kwenye makazi ya wananchi, sio tu vituo vya kuchotea maji, bali maji katika makazi, kama ambavyo umeme unaokuta kwenye kajumba kadogo kamefungwa pale mita ya REA ya 27,000. Hali kadhalika kwenye Wizara ya Maji, na sisi tunaendelea kuhakikisha kuona kwamba baada ya miaka 5 hii ya awamu ya tano, kipindi cha pili cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na sisi tunakwenda kufikia. Mpaka sasa hali inaridhisha na tunaendelea kwa kasi kubwa. Miradi mingi, miundombinu mingi ilikuwa imeshafanyika, ilibaki ni umaliziaji, na tunaendelea kupambana kuona kwamba miradi iliyo mingi kufikia wiki ya maji mwaka huu mwezi wa 3 tunakwenda kuizindua kwa kuona kwamba maji yanatoka bombani, na hiyo ndio dira ya wizara. Wakandarasi ambao watachelewesha miradi, kwa kweli tutafuatilia ukomo wa mikataba. Mkataba wako namna utakavyoisha, masharti na vigezo vilivyopo tulivyosainiana vitazingatiwa. Hatutaruhusu muda wa nyongeza kwa yule mkandarasi mzembe, labda pawe palitokea natural disaster, kama kulitokea tetemeko, palitokea mafuriko yaliyosababisha kusombwa kwa miundombinu, basi hayo tutayazingatia. Lakini kwa wale ambao hawana msamaha wa aina yoyote aina hiyo, tutavunja hiyo mikataba kwa kufuata sheria na taratibu namna mikataba ipo, na tutaendelea kuimalizia sisi wenyewe kwa wataalamu wetu wa ndani kwa kutumia force account. Na kwa maeneo ambayo miradi haikukamilika ni ya muda mrefu, ile miradi imefanyiwa kurithiwa na watu wa RUWASA, na sasa hivi kasi ya RUWASA ni kubwa sana. Tuna injinia anayesimamia vizuri, DG wa RUWASA ambaye ni injinia Kivegalo, anaenda vizuri, na tuna mainjinia wenzie wengi wanaomsaidia kazi kwenye kila mkoa na katika kila wilaya ambazo maeneo yake yako pembezoni, sio kama hapa Ilemela au Nyamagana, kwenye Magu, Sengerema, maeneo ya namna hiyo tuna mainjinia wanaotokana na RUWASA kwa ngazi ya wilaya.
Kwa hiyo hawa wote wamewekwa kule, lengo ni kuona kwamba hakuna mradi ambao utakaa muda mrefu na ukapitiliza uhai wa muda wake kulingana na mkataba.